Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu ametupa neema leo tujifunze jambo hili. Leo tuna ndoto tano kwamba roho mbaya inaanza kukukimbia na roho wa Mungu anaanza kukukimbilia au kukujaa. Tunaona mfano Sauli, baada ya kumwasi Mungu na kukosa utii, roho mbaya ilimjaa na roho wa Mungu akakimbia. Lakini Daudi alipopakwa mafuta, roho wa Mungu alimuingia na roho mbaya ya Sauli ikamjaa. Lazima tufikie hatua tujue kwenye safari yetu ya maisha kuna wakati tunaweza turuhusu roho mbaya au roho njema kwenye maisha yetu. Ndio maana leo nataka ukiona ndoto hizi, basi anza kumshukuru Mungu na anza kutembea katika njia inayompendeza Mungu, kwani ndo msingi na chanzo kikuu cha kuanza kutembea na neema ya Mungu kupita kawaida. Mamilioni ya watu tunahitaji tumuone Mungu na tuone ukuu wake, lakini hatujui tutumie mbinu gani na njia gani zitakazoweza kutusaidia. Sasa leo ndoto tano hizi zitakusaidia. Ndoto ya kwanza, unapoona umetokwa na pepo. Maandiko yanasema pepo linamtokapo mtu hupita sehemu isiyo na maji ili itafute sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo pepo linapomtoka mwanadamu lazima liondoke litafute sehemu nyingine, hususan ukikaa katika misingi ya kumpenda Mungu, kumwamini na kutembea katika usafi. Na unapoona ndotoni pepo linakutoka, ina maana ni roho chafu inakuachia, ina maana roho mbaya inakuachia, roho ya umaskini inakuachia, roho ya kutomjua Mungu inakuachia, roho ya kukata tamaa inakuachia, roho ya kukataliwa inakuachia, na roho inayokutenga na nguvu ya Mungu imekuachia. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa umetoka shimoni. Shimo ni ishara ya uangamivu, ishara ya kukosa tumaini, ishara ya kushindwa, ishara ya kukosa nguvu ya Mungu na ulinzi wa Mungu. Unapoona unatoka kutoka kwenye kitabu cha Kutoka, tunaona wana wa Israeli wanatoka Misri wakiongozwa na Musa. Ina maana ni kutoka kwenye majanga, kutoka kwenye mateso na kuingia kwenye nchi ya Kanaani, yani iliyojaa maziwa na asali. Na tunaona kitabu cha Kutoka kikiwaonesha wana wa Israeli wanatoka kwenye mateso, wanaahidiwa nchi iliyojaa maziwa na asali, yani nchi ya Kanaani. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unashangaa umevaa nguo na ulikuwa uchi, ni ishara ya kurudisha heshima, ni ishara ya kuheshimika, ni ishara ya kupata kibali, ni ishara ya kulindwa, ni ishara ya kupata neema, ni ishara ya kupendeza, ina maana na kupata kibali mbele za Mungu. Unapoona hivyo, ina maana roho chafu iliyokuwa inaleta aibu, inayokuwa inaleta kukataliwa, inayoleta kushindwa, inayoleta kukosa mwelekeo, iliyokuwa inaleta kukosa thamani imeondoka kwako. Sasa ni neema ya Mungu imekufunika. Mungu amekuvisha vazi la sifa na vazi la wokovu. Soma kile kitabu cha Isaya 61 utagundua nasema nini. Lakini ndoto ya nne, ndoto unashangaa unaoga. Kuoga ni kujitakasa, au kuona unasafisha uwanja au unachimba shimo la choo, ina maana ni ishara ya kutaka kujistiri na kuondoa aibu na kutoka kwenye vifungo na kuharibu kila takataka na kuficha kila takataka kwenye maisha yako. Kumbuka, unapoona unaoga, unajitakasa, unajiosha. Mungu anaachilia utakaso, na utakaso sana sana ni Roho Mtakatifu, ni damu ya Yesu, ni msalaba wa Yesu wa ukombozi. Ila maana ni neema ya Mungu imeachiliwa juu yako utoke kwenye dhambi. Ndio maana tunaona wana wa Israeli wanaambiwa kabla ya kupanda mlima Sinai, pale alipotaka Mungu kuongea nao ikabidi wajitakase. Lakini tunamwona Musa kwenye kitabu cha Kutoka 49 anawaosha Haruni anawaosha Haruni na watoto wake kwa ajili ya kumtumikia Mungu madhabahuni ili watakasike. Lakini pia maji ni maji ya utakaso. Yesu mwenyewe anaonekana anatoka kwenye kubatizwa na Roho wa Mungu anashuka na nguvu ya Mungu inasema juu kwamba ametakasika na Mungu amempenda. Tunaona pia Naamani anatakasika kwenye mto Jordan, hapo hapo ukoma unamwachia. Lakini tunaona maji yanatakasika, yanaponywa na yanaenda kutozama pooza tena Elisha alipoyatia chumvi. Lakini pia tunaona yule kipofu aliyekuwa haoni anatakasika na anaanza kuona Baada ya maji yale kutumika. Lakini pia tunaona maji yalikuwa yakitibuliwa na malaika na kila aliyeshuka mara ya kwanza anatakasika. Kwa hiyo kuoga ni utakaso na kutengwa na dhambi, aibu, roho za kukataliwa na kukosa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Tano ni ndoto unashangaa, unajiosha, unajisafisha, mavi yanaondolewa au matope yanaondolewa au unayaondoa kwenye maisha yako. Ina maana ni hatari, uchafu, giza, aibu, roho chafu, majivuno, ukaidi na mambo yanayokosa utii mbele ya Mungu yanaondoka kwako. Ndio maana tunaona unapokuwa unatembea kwenye matope au kwenye mavi, ina maana ni ishara ya kukosa kibali. Chukulia mfano wa kawaida tu, wewe umepakwa mavi au matope, je, utaweza kuingia sehemu yenye staa? Je, watu watakuonaje? Aibu gani utapata? Kwa hiyo ni ishara ya wazi unapoondoka kwenye hayo, ina maana aibu imeondoka, umepokea kibali, umepokea ulinzi wa Mungu, umepokea neema ya Kristo na nguvu ya Mungu sasa itakusaidia. Kumbuka ndoto hizi zinalenga kukuokoa, kukukomboa na kukubariki na kukutakasa. Naomba kwa Mungu, Mungu akupe neema, akuokoe, akulinde, akubariki na akupe ufahamu wa kujua na kutembea na sauti ya Mungu ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu akupe neema, Mungu akubariki na kukulinda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.